Hebana ye wandugu wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV, naitwa Gilene, mtu nisiyekuwa na hasira na mtu yoyote yule na bifu na mtu yoyote yule. Karate ni mpangilio, mpangilio ndo tunakuja kupiga story na msanii wetu hapa kwetu Nyarugusu, kwa majina anaitwa Yadamsi. Mambo vipi kaka?
Au nyama sisi.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Tulitaka tujue kidogo kuhusu mziki wako.
Mziki tunafanya japo kibishi, mazingira magumu, lakini tunafanya.
Eh.
Yeah.
Unafanya mziki, sijui unapendelea nini kwenye mziki wako?
Kwenye mziki mi nafanya mziki wa R&B, lakini sio kwamba ndo R&B tu ndo naweza zingine staili zote, lakini R&B ndo nimejikita sana.
R&B ndo unapenda zaidi kuliko zote au ndo ipo kwenye show sana?
Ndo ambao nimeona niingie nayo, ndo style ambayo nimeona niifanye.
Ndo style umeona uifanye.
Yeah.
Najua kwenye mziki unakaribia nyimbo ngapi ambazo ushatoa?
Nina nyimbo nyingi ambayo nimeshafanya, lakini ambazo zimetoka, ambazo ziko out, nafikiri ni wimbo mmoja ngapi? Zaweza kuwa ni wimbo mmoja ambao uko out, ambao unaitwa Nitunzie, ambao nilitoa mimi na Su na Jisan. Ni fulani tulikuwa tuko kwenye label fulani inaitwa New Talent.
New Talent.
Yeah. Yeah, ndo wimbo ambao niliutoa.
Ah. Kwenye hiyo nyimbo zako ulijifunza nini kupitia hiyo nyimbo?
Ule wimbo Nitunzie. Nitunzie ni wimbo ambao kwanza ni wimbo ambao unagusa. Niliona kwamba kila mtu sasa hivi anajikita kwenye mapiano, yani kwenye vibe. Sasa Vibe nyingi sana.
Yaani mavibe nyingi hivyo.
Sasa nikaona nije kwa namna tofauti ya kuelimisha. Yeah.
Kuelimisha watu.
Kuelimisha watu ndio maana nitoa ile Nitunzie, ndio maana nitoa out, lakini nilifanya out. Na sasa hivi kuna nyimbo nyingine nataka nitoe ya Afrika.
Afrika.
Yeah.
Na Afrika inaongelea nini kuhusu Afrika yetu?
Idea ya Afrika ni idea ambayo nimeona sana wazee au watu wazima wamekuwa wakizungumzia, hususan ukizingatia tu kwenye mazingira haya ya ukimbizi, ya ukimbizi ni kitu ambacho nimeona ni kitu kikubwa, yani kitu ambacho kimekaa watu wengi sana akilini, yani ni kitu ambacho tuna undergo, tunakipitia.
Kambini.
Kwa hiyo nikaona nikifanye kama kuelimisha watu, labda wale ambao wako nje na wale ambao wamesababisha hali hii ambayo sisi tumepitia, labda inaweza ikawaelimisha.
Watu wenye kuwa nje, yani ni vita ya kimataifa au ya nchi jirani. Na kama ni vita ma nchi jirani ndo wanasababisha kuwe hivyo. Sasa wewe kama wewe ndo ukaamua utoe nyimbo. Sasa kitu gani kilikufunza hadi utoe hiyo nyimbo? Kitu kipi kilipo kikakupa vibe sana utoe hiyo nyimbo?
Kitu kilichonishawishi mimi kutoa huo wimbo wa Afrika ni zaidi sana viongozi wetu, ya namna wanavyoongoza. Yaani kitu ambacho kinifanya mimi nigusie sana kwenye masuala ya hayo masuala ya wanaharakati ni masuala ambayo yani ni idea kwanza ambayo kwanza ni idea ambayo ninaiishi, yani ninaishi maisha ya ukimbizi, naona like wakimbizi wanavyohangaika, wanaokimbia kutoka Burundi, sisi tuliokimbia kutoka Kongo na sisi tuliopitia hii hali, yani ndo hali ambayo inifanya mimi nikaamua niimbe huo wimbo ya zaidi sana isababishwa na viongozi wetu.
Sasa viongozi gani wamesababisha hadi hiyo hali iwe?
Kama tulivyo Afrika, viongozi wa bara letu, kwenye mengi sana mtayapata kwenye huo wimbo kwa sababu utakuwa out hivi soon.
Yaani Ma vibe nyingi ipo mle ndani au
Yeah, iko humo ndani. Yeah. Siwezi nikamwaga mchele chap chap.
ukamwaga mchele mbele ya kuku. Unyama kabisa.
Ndio.
Nilitaka nijue yani kwenye hiyo R&B yako unapiga zaidi, kuna nyimbo naipenda zaidi kuliko nyimbo zingine. Nitaka utupe hata ka melody kidogo ambayo tutakasikia na shabiki zako akasikie pia.
Melody kutoka kwenye wimbo wa Afrika au kwenye nyimbo zangu ambazo nimeziandaa?
Yaani nataka kwenye wimbo wa Afrika kwa sababu ndo upo nakuja njiani, yani show kabisa.
Nakuwa out hivi soon. Yeah.
Tunataka tusikie huyo.
Yeah. Hatuni upendo na amani, nchi nyingi zimetawaliwa na watu wenye tele tamaa moyoni. Afrika oh, Afrika oh, tungane kimataifa, Tuijenge future ya Afrika. Nchi nyingi zimepata sifa, utajiri unatoka kwetu Afrika. Kwa nini tunagombana sisi kwa sisi, ugomvi hadi kwa wana? Yeah, nafikiri hiyo inatosha.
Asante, asante kabisa. Yaani mashabiki zako wamesikia, yani na mimi pia kabisa yamenikosha hiyo wimbo.
Ndio.
Sababu gani? Ugomvi unatoka pia kwa sisi wenyewe, kwa sababu Afrika yetu hatupendani. Tuna mali lakini tuwashinda gisi ya kuitumia.
Yeah.
Nilitaka uwape kidogo ushauri ambao watazamaji wanakuangalia hapa kwenye Mauzo Classic TV sababu ya Afrika.
Kitu ambacho labda nitawapea ni kwamba tupambane. Sisi ni zaidi sana sisi vijana nguvu kazi ya tupambane. Kwa sababu vijana ndio nguvu, na kuna vitu ambavyo mtu anaweza akavifanya kwa muda huu watu wakashindwa kuvielewa kwa sababu ya fikra labda zime, lakini watu wanaokuja au vizazi vijavyo vitaelewa watu wengine wanazungumzia nini au walikuwa wanafanya nini. Ya, sio kwamba ni tupambane, tufanye la kwetu. Tufanye la kwetu. Mungu ametubariki mali, tuna mali, tuna watu na tuna vijana na tunaweza. Kwa nini tuwe down?
Yaani vijana tuna nguvu kabisa.
Tunaweza. Kwa nini tuwe down ya?
Au sio?
Na ugomvi wa sisi kwa sisi tuachane nao.
Yaani tuwache kabisa. Najua hapa Mauzo Classic TV sio mara kwanza ndo tunakuhoji, wengi washashuhudia kipaji chako pia. Sasa nilitaka kwa sababu hapa kuna mashabiki wengi ambao wanakufuatilia hapa kwetu Mauzo.
Yeah.
Utawashauri nini wenye kuwa hapa Nyarugusu, wenye kuwa yani Kongo, yani sehemu mbalimbali kwa sababu ya Afrika yetu ambayo tunayo hapa kwa sasa hivi. Sababu hata kesho watoto wetu watakuja na watapitia matatizo kama sisi tunayoyapitia. Unawashauri nini ili waje wakufikia ambao wewe unakifanya? Unawashauri nini?
Ya, kitu ambacho hata mimi naweza kusema kwenye hoja hiyo ni kwamba kila mtu anatakiwa azingatie kwao kwanza. Ya.
Yaani nyumbani kabisa.
Azingatie kwanza nyumbani ya. Sio kwamba msahau kwao, mtu msahau kwao ni mtumwa. Ya, msahau kwao ni mtumwa.
Aha.
Na Wabembe wanasema kwamba ute waibu watu ndela wenu, lugha yetu ya asili. Yeah.
Ala.
Ukienda kutafuta kitu chochote, like kama vile kuna watu wako nje ya bara, wako na wengine hata ambao wako ndani lakini wako mbali na nyumbani. Yeah, ukienda kule ukitusua kidogo nakumbuka home.
Yaani ukumbuke Maomboy kabisa.
Yeah, kumbuka home.
Yaani wewe mtu uko tabo na nyumbani, ukumbuke hata vitu vya asili vya nyumbani, au sio?
Yeah.
Sasa nitaka utupe story kidogo. Kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Swala la mahusiano, yeah, wapo.
Wangapi? Nimesikia umesema wapo wapo, wangapi? Nataka nijue hapo, yani unipe yani mauondo kidogo hapo.
Wapo lakini ni inbox kidogo.
Yaani iko inbox.
Majina yao yako inbox, yeah.
Ah, sawa, sio shida. Nataka tu niambie kuna style fulani ya mwanamke ambao unampenda, yani ukimwona kabisa, yani unajiamini kinyama.
Kwanza mimi cha kwanza napendaga mwanamke ambao mpambanaji, ambao anajiamini. Yeah, napendaga fighter. Sipendagi mwanamke chuma uleti, no.
Yaani chuma ulete, au sio?
Yeah, mwanamke wa nyumbani tu everything analetewa, everything anafanyiwa, no. Yeah, napendaga mwanamke ambao anajishughulisha. Yeah.
Nakuja hapo hapo tena ni kuna maswali ambayo nitakuuliza, lazima utanijibu. Kuna kuja msanii ambaye anajua kuimba na kipaji kabisa, na hicho kipaji chake anataka afanye mashindano na wewe, upo tayari au?
Mashindano inategemea na namna ambayo anaimba.
Yaani collab.
Collaboration niko tayari. Yeah, niko tayari.
Yaani hauchagui msanii kabisa.
Sichagui msanii. Sina ubaguzi kwamba eti kwamba labda anizidi level au namzidi level. No.
Yaani wewe upo tu pale kabisa, tuungane ili siku ziende au
Tuungane kwa sababu ya kukuza, si unajua tunakuza nani yetu, tunakuza sanaa yetu, yeah.
vipaji. Ah.
Sasa like kama si unajua sanaa ni kama vile mapishi, yeah. Wewe unaweza ukawa wewe ni kitunguu, mwingine ni chumvi, mwingine ni mboga, mwingine ni sasa mkikutana vile unakuta kuna experience fulani inazibia kwake na zingine anazibia kwangu.
Yaani unapiga piga yani madikodiko fulani. Chumvi kabisa. Ambao mnaifanya nyinyi wawili.
Yeah. So hiyo ndo inaweza kusababisha mimi nisikatae collaboration. Yeah.
Najua hapa kwetu Nyarugusu tuna wasanii wengi zaidi kibao.
Ndio.
Kuna msanii gani ambao unampenda kabisa, yani anakuwa sana, msanii gani hapo?
Nawapenda wote, lakini ambao namkubali, ambao anafanya vizuri, Melodic ni Brother Fire.
Brother Fire.
Brother Fire anafanya Fire Net. Anafanya mziki wa, anafanya kweli, afanyi mziki wa vumbi hapana.
Ni Anafanya kitu ambacho kitafurahisha wanajamii.
Anafanya kweli. Sio kufurahisha, vingi vinafurahisha, vingi vinafurahisha, lakini sasa inategemea ule mziki unaofanya wewe ni mziki wa loko au ni mziki wa mbali, hata kama mtu yuko wapi, hata kama yuko China anaupenda. Yeah, na ndo maana nimemkubali, yani kwenye melody huwa yuko sawa.
Yaani umemkubali kinyama kabisa.
Yeah, na ndo maana nilimkubali yeye, lakini wote nawapenda na wote wanafanya vizuri.
Unawapenda. Yaani huyo huyo tu kabisa, yani akikuja hata sasa hivi nataka nikununue, yani unatoka kwenye hiyo sehemu upo.
Yeye kuninunua? Kuninunua ni kitu kingine, lakini mimi nafurahishwa naye tu, haimaanishi kwamba eti kwamba anaweza kunichukua au nini, hapana. Nifurahisha tu na style yake ya na anavyofanya mziki. Yeah.
Kwenye mziki yani kama hii bongo flavor, yani ndio tutasema nini yenyewe mnaita wenyewe wasanii hapo.
Yeah, bongo flavor.
Sasa Bongo flavor.
Yeah.
Yani kilikusababisha hadi wewe ufanye hiyo mziki na uingie kwenye sanaa ya mziki? Yaani kitu gani ambacho kilikusababisha hadi ukubali kabisa, yani mimi nikifanya mziki ndo kipaji changu?
Kwanza kitu ambacho kinisukuma mimi ni kwanza kwamba mimi kwanza napenda mziki. Yeah, kwanza napenda mziki na nilivyoona mbona nikawa naona watu wanaofanya na kitu ambacho mimi ninacho, nikawa, mbona kama wengine na wazidi na mbona yani mbona naweza?
Kajikubali kabisa.
Kwa nini nisifanye? Ndo nikaanza harakati za kufanya Mziki.
mziki.
Yeah. Kwa sababu naupenda.
Bana, inatoka kupiga story na msanii wa hapa kwetu Nyarugusu na sio mwingine ni Yadamsi kwenye sanaa kubwa ya mziki kabisa. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment hapa hapa kwetu Mauzo Classic TV. Ni Tegilene.